Mpendwa mtazamaji wa U Media ama Upashanaji Media, ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nikusihi usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Utakuwa umetenda vema na haki. Karibu katika taarifa niliyokuandalia ya mwendelezo wa warsha ya wanawake wa Katoliki Tanzania, Afrika na dunia iliyofanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na tumekuwa tukipitishwa kwa uchache na Mama Evelyn Malisa Ntenga ambaye ni rais wa wanawake wa Katoliki Afrika, lakini pia ni makamu wa rais wa shirikisho la Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani, lakini vile vile ni mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania, kwa kifupi WAWATA. Anatupitisha akipembua kuhusiana na yale yaliyojadiliwa katika warsha ya ukatili wa kijinsia barani Afrika. Na leo tutamsikia Mama Evelyn Malisa Ntenga akitoa shukrani zake. Nini alizungumza? Basi baki nami hadi hapo tutapokwenda kuhitimisha. Karibu. Msikilizaji wa U Media na au Upashanaji Habari, kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Nikusihi tuwe sote tunaendelea na kuhusiana na warsha na yale yaliyojiri, ambapo Mama Evelyn Malisa Ntenga akiendelea kupembua na kutupitisha kwa uchache yale yaliyojiri. Na tuangazie katika upande wa maazimio. Warsha ilimalizika kwa kuweka maazimio na namna ya kuendelea na mradi. Kumbuka kusubscribe ili uweze kupata taarifa muda wote inapopandishwa, pasipo kuhangaika kuanza kutafuta kwamba leo U Media ama Upashanaji Media ina habari gani. Kwa hiyo kwa kupitia kusubscribe utakuwa unapata automatically ujumbe unaokujulisha kwamba kuna taarifa mpya imewekwa, hivyo itakusaidia kukukumbusha. Leo Mama Evelyn Malisa Ntenga amehitimisha kwa kumshukuru Mungu kwa mwitikio wa washiriki wote kuweza kuendelea na mradi huo, kukuza kazi ya WWO kupitia kushawishi mabalozi wapya na kuendelea kusikiliza kilio cha moyoni cha huyu mwanamke wa Kiafrika aliyesukumizwa pembezoni. Mama Evelyn amesema washiriki wote waliahidi kuendelea kufuata nyayo ya mtangulizi Mama Bikira Maria wa kupiga vita unyanyasaji na ubaguzi katika bara la Afrika na sehemu nyingine za ulimwengu, na kwa hivyo kuweka ahadi ya kuendelea kuitikia wito wa kuwatumikia wengine kama Mama Bikira Maria alivyoitikia wito wa Mama wa Mkombozi, na daima majibu yao yatakuwa ya ndiyo, yaani fiat. Mpendwa mtazamaji, kwa ujumla hapa kwa siku ya leo tuishie hapa. Naamini unaendelea kupata somo ama elimu kuhusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kama ambavyo Mama Evelyn Malisa Ntenga alivyotupitisha kwa ufupi kuhusiana na warsha ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia iliyofanyika nchini Tanzania. Warsha hiyo ya bara la Afrika kuzungumzia yale ambayo yanajiri katika jamii zetu. Na tumehitimisha kwa siku hii ya leo kusikiliza yale ambayo Mama Malisa ametoa shukrani zake baada ya maazimio. Nikusihi usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare katika magrupu mengine ya mitandao ya kijamii kwa ajili ya kusambaza elimu zaidi ili jamii iweze kukombolewa Hasa ile iliyokuwa ya pembezoni mwa jamii. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Upashanaji Media, kwa kifupi EU Media, ni matumaini yangu umefarijika kusikia yale ambayo Mama Evelyn Malisa Ntenga ameyazungumza, lakini nirudie tena kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nakushukuru, asante, bye bye.